Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanakwambia kwamba baada ya wazee kutoa kauli ya kusema kwamba aliyebadilishana na Mayele jezi inabidi airejeshe, asipoirejesha basi kuna kitu kitamkuta. Basi Mayele ameweza kutetema mbele ya Mbeya Kwanza. Lakini pia kwa ushindi huo wa Yanga sasa ni rasmi, imesalia michezo miwili tu klabu ya Yanga iweze kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi msimu huu. Klabu ya Yanga siku ya jana iliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza, huku pia ikijikita kwenye kilele cha msimamo. Lakini pia mabao ya klabu ya Yanga yaliweza kufunga na Fiston Mayele, Saido Ntibazonkiza, Dickson Ambundo pamoja na Heritier Makambo. Naye pia Makambo akaweza kuwajaza kwa siku ya jana. Sasa baada ya ushindi huo na kujiweka mahali pazuri, yani pa kutangaza kuwa mabingwa. Sasa kwa upande wa afisa habari pia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kufunguka. Haji Manara kabla ya mchezo huo kupitia kurasa zake za kijamii aliposti picha Yanga wakiwa wamenyenyua ngao ya jamii, huku akiandika maneno haya: mazoezi ya kunyanyua makwapa, usisahau Topaz, wananchi are you ready? Hakuishia hapo, Haji Manara akaweza pia kuposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Farid Maliki Musa, Yannick Bangala, Dickson Job, Khalid Aucho, Abubakar Salum Sure Boy, Jesus Moloko, Dickson Ambundo, Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwa Msheri, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa, Zawadi Mauya, Feitoto, Chico Ushindi, Crispin Ngushi, Dennis Nkane pamoja na Heritier Makambo. Akaandika ujumbe huu: inshallah tutashinda usiku huu, Yanga Afrika. Na kweli mambo yakawa mazuri. Baada ya ushindi huo, Haji Manara ametamba kweli kweli, ameandika maneno haya: alhamdulillah, tupo katika ubora wetu. Yanga hii ni zaidi ya asali, ni tamu, ni bulbul, haishindi tu bali inaburudisha kuitazama. Hivi nani aliyenichelewesha mimi kujiunga na klabu hii? Yanga kuna raha nyie. Nimeongezeka kilo 20 toka nirudi klabu ya maisha yangu. Sisi na wao, kwani lini? Mimi nipende kumjibu pia kwa mchezo ujao watacheza tarehe 28 dhidi ya Simba, lakini kabla ya Simba watacheza na Biashara. Endapo Simba ikapoteza mchezo wa Geita, basi Yanga endapo atashinda na Biashara watakuwa ni mabingwa rasmi wa ligi kuu Tanzania bara. Lolote linawezekana. Na hayo ndiyo ambayo ameweza kufunguka Haji Manara. Unawatazama vipi Yanga kuelekea ubingwa wa msimu huu? Unadhani jambo hili linaweza kushindikana? Yatakuwa maajabu ya soka kweli kweli. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.